Code 99 ile ile au vipi? Save Talent Osonilo King Davo my voice master vipi? Leo tupo na Jane Misso ambaye amefanya kazi ngoma ambayo ni trend sana Omoyo Konde remix featuring Harmonize au vipi? Mpaka sasa hivi mtandao wa YouTube inakimbiza viewers zaidi ya milioni 2. Ina siku 10 mpaka ambayo imetoka pia vipi? Code 99 ndio bidi nipige mastori na Jane Misso. Je, makubaliano yenu ya kazi wewe na Harmonize ilikuwaje kuwaje mwanadada? Hebu tuambie dada.
Makubaliano ya kufanya kazi ya Omoyo na Harmonize ilikuwa ni kwamba tu kwanza alivyojieleza akasema mimi ni shabiki yako, lakini pia nimeamua kukuenzi kwa sababu Waswahili wana tabia kumwenzi mtu akisha kufa. Akifa ndio wanasema huyu mtu alikuwa ni mtu mzuri sana, pengo lake halitazibika na nini. Lakini hatuna utamaduni wa kumwenzi mtu akiwa hai. Kwa mfano mimi ninapokuenzi sasa hivi, angalau tu nikakusapoti, kukusukuma, kukushika mkono, kukusogeza mahali fulani, na ukafanikiwa ukapata kakitu kidogo, Mungu akakusaidia ukasogeza maisha yako na nini, tayari nimekuenzi, kuliko kumwenzi mtu akiwa amesha kufa na hujamsaidia chochote, hajaona mchango wako. Kwa hiyo akasema mimi kila kitu, kwa kuwa nimesema nataka nikuenzi na nimetoa kama sadaka kwa Mungu wangu huu mwaka, hii sadaka nimeamua na mimi niweke angalau niweke tu hisia zangu kwenye huu wimbo wa Omoyo. Kila kitu, mapato yote mimi sihusiki nayo kabisa, mapato yote yataingia kwenye mfuko wako.
Yale maombi ambayo ulimfanyia siku ile yalikuwa na tafsiri tofauti tofauti kwa watu ambao yale maombi ulimfanyia Harmonize na Harmonize na style yake kuoa. Yes. Wewe unazungumziaje hiyo?
Hapana, mimi naona ni swaga zake tu, ni zile sign zake. Yani hiyo ni sign yake tu kabisa, ni sign yake tu. Na si haiondoi kitu chochote. Vyovyote mimi nimesema vyovyote itakavyokuwa. Iwe ni kwamba kuna pepo lilitimka baada ya maombi, yote ni sawa. Hiyo ilikuwa ni swaga zake, anawakilisha watu kwamba jamani ndio mimi hapa Harmonize. Ndio mnielewe, yani ndio mimi. Yote ni sawa tu. Mungu nafikiri anashughulika na hivyo vitu. Hapana, anaangalia tu kile, yani moyo wake umekaa namna gani, yani yeye amejiwekaje kwa Mungu. Kwa mara ya kwanza kabisa tunaonana ile siku ya kwanza. Pia aliongea maneno fulani mazito sana. Nikamwambia nataka nikuombee. Sawa mchungaji, akapiga magoti nikamwombea. Kwa mara ya pili akaomba mwenyewe, tuko location. Akasema mchungaji, kabla tujaendelea na shooting, naomba uje uniombee. Nikashangaa sana kwa sababu ile siku ya kwanza nilivyomuombea nikafikiri labda nimemuombea vibaya au nitakuwa nime hivyo yani. Lakini nikashangaa mwenyewe akasema naomba uje uniombee. Nikamwambia wow, okay, piga magoti tuombe. Akapiga magoti nikamwombea. Kwa nikajua kwamba kuna kitu anahitaji, kuna kitu amegundua kwamba Mungu ndio msaada.
Katika mazungumzo yake Harmonize labda pengine ashawahi kuambia anatamani kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili peke yake.
Hajawahi kuniambia hivyo, lakini nilisikia tu siku moja anasema nataka nimtumikie Mungu. Aliongea kitu kama hicho. Nikasema wow, basi nafasi ipo kabisa. Hivi mimi nitaitwa nani? Nikamwambia unaitwa tu, unaweza ukaitwa mchungaji Rajabu. Kweli yeye, yani hakuna haja ya kubadilisha. Mbona kuna wengine hapo, kuna kina Bishop Rashid Abubakari, kuna wengine wanaitwa Sipo Hussein. Kwa nini wewe usiitwe Rajabu? Wow, basi mimi nitakuwa Pastor Rajabu. Tunaongea kama utani, lakini aliongea, alisema hicho kitu, aliongea.
Amezungumza kwamba mapato yote utakuwa nayo mwenyewe, anakupa feedback yoyote ambacho kinapatikana pia.
By the way, yuko safari, lakini kila kitu kwa mujibu wa maneno yake na jinsi ambavyo ninamfahamu amemaliza kabisa na contract kabisa amesaini. Sio maneno tu, hapana.
Oh yeah, usikose kusubscribe channel yetu Pendo with Save Talent Australian Euro King Davo my voice master ama vipi Code 99, kipindi chako bora kabisa na kujia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa.